Meanwhile, tension is high in Soy constituency of Uasin Gishu County as two communities lock horns over recent deaths of some villagers. And as Elvis Kosgei reports, the police have launched investigations to establish the truth.
Vumilia village, Soy constituency, Uasin Gishu County. These two women are struggling to come to terms. David Kiptoo's body was found floating in this river that borders the area, with two communities living here.
Naomba county commissioner wakuja ashuhudie, angalie. Iko biashara inaendelea hapa. Saa hii mtu yote amekufa. Juzi juzi miezi 3 ingine hajaosa kwa simu. Na hii ingine inaenda saa hii. Wale tunabembelezana ya nini?
Kiptoo's body had injuries and was discovered by children playing near the river, who then alerted the villagers. One community now accuses the other community living across the river of luring their kinsmen by giving them local brew, then killing them.
Na msiwahi tena kujaribu wengine ambaye wamebaki, muangalie hiyo mambo. Hiyo mambo haijanipendeza mimi, ni mbaya.
Tuko na Kakamega County hapa, Kakamega County wamehalalisha pombe ya busaa, chang'aa imepigwa ni haramu. Kwa nini wananchi wetu mnawakazia sana? Si muwapatie busaa ndio wasiuawe?
Mnaishi makabila mengi hapa. Mambo kama haya yakitokezea, tungojee uchunguzi, na waomba kwa unyenyekevu tafadhali.
Elvis Kosgei, KTN News, Soy constituency, Uasin Gishu.